Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa sallama tasliman kathiran, amma ba'd, fa inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. A'adhana Allahu min al-bid'i wad-dalal thumma wan-nar. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabihi tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim inna balawnahum kama balawna ashabal jannah idh aqsamu layasrimunnaha musbihin wala yastathnun fatafa 'alayha ta'ifun min rabbika wa hum na'imun fa asbahat kas-sarim fatanadaw musbihin an ighdu ala harthikum in kuntum salimin. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nipende kuihusia nafsi yangu pamoja na kukuhusieni kumwogopa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hakika huu na ni maneno haya tunayasema kwa msisitizo kwa mara kadha, ndio wasia bora ambao mtu anaweza kumuhusia anayempenda, na huu ndio wasia bora ambao mtu anaweza kumhusia au kumuhusia yule anayemwamini, au yeyote atakaye kupendea kheri, basi atakuhusia katika kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na yeyote yule ambaye anakutaka katika mafanikio, basi atakuhusia katika kumwogopa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wa hadha khairu wasiyatin wassa biha Allah subhanahu wa ta'ala ibadahu as-salihin min alladhina kanu min qablina. Na huu ndio wasia bora ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameutumia kuwahusia waja wake wema waliokuwa kabla yetu, alkadhalika na sisi. Na hapa ni kama walivyosema baadhi ahli alilm minhum al-Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah ta'ala kwamba la yaflahu hadhihi al-umma illa bima salaha bihi awwaluha, au la yasluhu hadhihi al-umma illa bima salaha bihi awwaluha, kwamba umma huu hautokuwa sawa au hautokuwa na sababu ya kuwa sawa isipokuwa ni vile ambavyo walikuwa sawa waliokuwa kabla yetu. Yani kupitia sababu za kuwa sawa waliokuwa kabla yetu, basi na sisi ili tuwe sawa ni njia zile zile. Na kama walivyosema ahlul ilm na ulama salaf as-salih rahimahumullah ta'ala kwamba ma lam yakun yawma idhin dina fala yakunu al-yawma dina, kwamba yale ambayo hayakuwa siku hiyo kuanzia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wema waliopita, yale ambayo kipindi hicho hayakuwa dini, fala yakunu al-yawma dina, na hata leo hayawi dini mambo hayo. Lakini tukirejea kauli ya nyuma kwamba la yasluhu au la yaflahu hadhihi al-umma illa bima salaha bihi awwaluha, kwamba umma huu hautokuwa bora isipokuwa ili uwe bora ni kutumia nyenzo na njia ambazo walifaulu wale wao walizitumia wakafaulu wale waliokuwa kabla yetu. Manake leo kwenye baadhi ya mujtamaati zetu sisi, Allah waongoze na atuongoze pia, baadhi ya watu wao huisi na bali hii kitendo hiki kinaakisi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukamilisha dini. Yani ikiwa mtu atakuwa na itikadi hiyo au atakuwa na itikadi hiyo, kinaakisi tafsiri yake ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufikisha, au kinaakisi katika hali ya kumtweza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kufikisha ujumbe wake. Na baadhi ya ulama wamesema sana katika mlango kama huu kwamba atakayesema kitu fulani faqad kwamba mtu atakayepinga katika mlengo wa maneno kama hayo, au mtu atakayekuja na jambo geni katika dini faqad athbata anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam khana ar-risala. Yani mtu atakayekuja na jambo geni au mtu atakayekuja kinyume, huyo atakuwa ni kana kwamba amethibitisha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amefanya khiana katika utume. Na hili ndugu zangu katika imani, mtume ni bari, yani yuko kando na amepwekeka na haya ambayo watu wanaweza kuwa ni wenye kumwegemezea. Kwa nini haya maneno tuyasisitize ndugu zangu katika imani? Kwa sababu kama alivyosema Imam Ahmad rahimahullah ta'ala, Imam Ahli Sunna wal Jamaa, kwamba aw kullama jaa ilaina rajulun ajdala min rajulin tarakna ma jaa bihi Jibril ila Muhammad lijadil haula, kwamba je, kila atakapokuja mtu ambaye ni mzuri katika mijadala tumsikilize, tuache yale ambayo Jibril amekuja nayo kwa Mtume Muhammad? Jawabu ni la. Jawabu ni la. Yani je, sisi leo sasa hivi watu wanafanya da'wa, watu wanalingania watu katika haki, watu wametoa watu katika batil. Leo hii aje mtu ana mijadala mizuri zaidi, imma ana lahani alqaul, huenda ana maneno mazuri zaidi na fasihi nzuri zaidi. Yani tuache kusikiliza haya tuliyoambiwa, tumsikilize huyu. Tafsiri yake ni kwamba siku zitakapokwenda atakuja mwingine mwenye mijadala mizuri zaidi na maneno mazuri zaidi, tutamsikiliza, tutamwacha huyu. Tafsiri ni kwamba tutakwenda hivyo, tutaacha misingi. Kwa nini? Hapa ndipo unapokuja umuhimu wa Waislamu kuwa na misingi katika dini yao, hasatan al-asasu al-aqdiyya wal ibadiyya, hususan ile misingi ya kiaqida, kitauhidi, alkadhalika misingi ya kiibada. Yani mtu anapokuwa amekosa msingi, huyo mtu kumharibu ni vyepesi. Mtu anapokuwa amekosa msingi, huyo mtu kumharibu ni vyepesi. Moja ya watu Allah waongoze, miaka kadhaa iliyopita tulikwenda kumpongeza na ibada ya haji. Bo, hii ni jambo lipo katika sunna. Basi katika maneno aliyoyasema miaka kidogo imepita, miongoni mwa maneno aliyoyasema asema, nilipofika Madina mpaka nimefika kwenye kaburi la Mtume na nimesali kwenye kaburi la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maneno haya unaona kwamba kasoro ya mtu huyu iko wapi katika sheria ya Uislamu? La malakan muqarraba wala nabiyan mursala, yani katika masala ya ibada si malaika wala si nabii aliye karibu kwamba sisi ibada zetu tunazielekeza kwake. Sasa huyu akasema katika vitu nilivyovifanya vizuri nilivyofika Madina niliswalia kwenye kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ili hali hili jambo lilivyo, si kwamba watu waenda kaburini kwa Mtume kwenda kumswalia, la, bali wanakwenda kumsalimia kama zilivyokuja katika hadithi. Hasatan hii inaanzia katika ibadat ziyaratul qubur, masala mazima ya ibada za kuzuru makaburi. Kuzuru makaburi sio kuyaomba makaburi wala kuyabudu makaburi wala kuyaambia chochote makaburi. Na iliyo sunna unapofika makaburini ni dua ambayo ni ma'thur, assalamu alayka, assalamu alaykum ahla ad-diyar min almu'minina wal muslimin wa inna insha Allah bikum lahiqun as'alu Allah lana wa lakum al-afiyah. Hii ndio sunna ambayo ni maarufu au ndio dua ambayo ni masnuni kabisa katika vitabu kwamba mtu anapopita makaburini au anapokusudia kwenda makaburini, hayo ndio maneno ya kusema. Au mtu aweza kaomba dua, rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu. Hizi ni katika mfano wa dua. Au kaleta dua nyingine kwamba ya Rabbi tuhifadhi au wasamehe ndugu zetu na sisi tukiletwa hapa utusamehe utuhifadhi, na maneno kama. Lakini neno au dua iliyokuja katika sunna ya makaburini ni hii dua ambayo tumeisoma hapa nyuma. Sasa watu kwenda makaburini kufanya mambo, watu wanazunguka kaburi wanaomba, watu wanafanya mambo mengi mengi mengi. Sasa alkadhalika kukosekana msingi wa ibada ndio kama watu kama hawa, mtu kafanya juhudi pengine ya kukusanya pesa au kukusanya nguvu aliyoikusanya au muda aliyokusanya kwenda kufanya ibada, anakosea kwenye kipengele kidogo tu ambacho hichi mtu anaweza akakiona ni cha kawaida, lakini kumbe mtu azma aliyoibeba kwenye moyo wake kwamba ni kaswali kwenye kaburi la nani? Mtume. Hakuna ibada hiyo katika masail ya hija wala umra wala ziara baina misikiti hii miwili mitukufu. Hakuna ibada kama hiyo. Anachokifika kwenye kaburi la Mtume ni kusema assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Rasulullah. Hayo ndio ambayo yanafahamika. Au Allahumma salli ala Muhammad, hii ni dua maarufu sana, na kama ilivyokuja katika hadithi kwamba mtu hamswalii Mtume isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala urejesha roho yake ili amuitikie au amuombee dua huyu aliyemswalia. Yanaweza yakazuka mawazo mengi na hoja nyingi kwamba sasa kama ni hivyo Mtume yuko hai, kama ni hivyo, kama ni hivyo, kama ni hivyo. Ndugu zangu katika imani, haya mambo ndugu zangu kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mepesi zaidi ya tunavyofikiria kwa akili zetu. Kwa ufupi ni kwamba msingi katika masuala mazima ya ibada ni kitu kinachotakikana. Kwa nini? Kwa sababu usipokuwa na msingi imara, msingi madhubuti, kutetereshwa na kuondolewa katika njia sahihi ya ibada inakuwa ni rahisi zaidi. Allah tusimamishe katika haki na tusimamie pale katika hali ya kutuongoza. Nukta Ambayo tunaiendea insha Allah baada ya dakika chache hapa. Naomba nirejelee nyuma kidogo, ukiambatanisha wiki iliyopita, siku ya Alhamis nafikiri hatukusoma, lakini miongoni mwa sababu ambazo zilitufanya hatukusoma ni pamoja na iftari ambayo ilipatikana hapa. Iftari hiyo ikawa ina aksi siku ya kihistoria miongoni mwa siku ambazo zinafahamika katika ulimwengu, ambayo ni siku ya Ashura au siku ya 10 ya mwezi Muharram, na ni siku ambayo kiukweli, na nafikiri khutba au mihadhara au mawaidha yameshapita kuizungumzia, lakini hii yote ni nini? Hii ni dalili ya uhai wa dini ya Uislamu kwa mapito ya miaka na karne, mapito ya miaka na karne. Kwa nini? Moja ya kitu ambacho Muislamu atakiwa kijue na wengi kinatupita ni ibada za misimu. Ibada za misimu. Baadhi ya wanazuoni wamefanya hima kuleta vitabu au kutunga vitabu katika masuala mazima ya ibada za misimu, ambapo lau kama Muislamu atakuwa na utaratibu wa kujua misimu kwa misimu, basi na uhakika hawezi kupata hasara katika mambo yake. Kwa hiyo iko haja kubwa, iko haja kubwa, na nisisitize pia zaidi ya maneno ambayo ni maarufu kwenye midomo ya watu. Mtu anakuambia mwaka wa Kiarabu. Hakuna mwaka wa Kiarabu, ni mwaka wa Kiislamu. Kwa nini? Lau kama ungekuwa ni mwaka wa Kiarabu, Waarabu wenyewe walikuwepo kabla ya Uislamu, kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuma, wangehesabu mwaka wao. Lakini huu ni mwaka ambao na kuutumia ni sunna. Tunapata wapi msingi huu? Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia, fa alaikum bisunnati wa sunnat al-khulafa ar-rashidin, kwamba jilazimieni au zilazimisheni nini kufanya kupitia sunna zangu, alkadhalika na sunna za makhalifa wangu. Na hakuishia hapo, akasema addu alaiha bin nawajid, kwamba zizuieni kwa meno ya magego, yani zishikeni kwa kuzing'ata kwa meno ya magego. Kwa nini? Kwa sababu hilo ni jambo linalodalilisha uzito wa kufuata sunna za Mtume na sunna za makhalifa wake radiyallahu ta'ala anhum. Hiko historia ilikuwaje, tarehe walipangaje, na hii ni dalili ya juhudi za Waislamu katika masuala ya Uislamu. Ni dalili ya juhudi za Uislamu katika masuala ya nini? Ya Uislamu. Mimi niseme kila umma, kama Allah alivyosema, likulli ajalin kitab, ni kila muda una kitabu, au likulli qaumin kitab, au kila umati una kitabu. Mimi naweza nikawauliza swali Waislamu, na hili swali naomba tujibiane. Kuanzia miaka 90, wakati mzuri wako watu wazima ambao watatusaidia. Kuanzia miaka ya 90 kuja mpaka sasa hivi tulipo, umma wa Kiislamu umejishughulisha na nini katika kuendesha Uislamu? 90 mpaka 2000 yani, au nakuja mpaka sasa hivi. Kwa sababu naam, maulidi. Tayib, Sheikh amesema kwamba umma wa Kiislamu umejishughulisha na maulidi katika kuendesha Uislamu. Tayib, hiyo ni katika njia ambayo tunaweza kusema ni njia batil. Katika njia za haki wamejishughulisha na nini katika hali ya kuendesha Uislamu? Naam. Jazakallahu khair, ni kujenga vyuo. Nyingine hapo hapo kwenye kujenga vyuo, yani kuna kitu hapo. Naam. Mashule ndo hayo hayo mavyuo tunaweza kusema. Kuna kitu ambacho nakitaka hapa ili niweze kuwaambia kwamba kila umma kuna vitu ambavyo umma wenyewe yani kama unakuwa ni chao, yani ni cha umma huo. Naam. Naam. Kueneza sunna. Taib, hilo lilikuwepo. Ala kulli hal, kuanzisha taasisi za Kiislamu. Kuanzisha taasisi za Kiislamu. Japo hili lilikuwepo kabla ya miaka 90, ilikuwepo zamani sana, yalikuwepo haya mambo. Lakini kufika miaka 90, tunazungumza 90 kwa sababu ndio historia tulionayo ya karibu. Hata huenda yalikuwepo kabla ya 90, lakini ni kuanzisha taasisi za nini? Za Kiislamu. Hatuna idadi kamili kwamba taasisi za kidini za Kiislamu ziko ngapi, lakini ni nyingi. Na lengo la hao au lengo la hizo taasisi ni nini? Ni kuhudumia nini? Uislamu. Katika hao wapo ambao Allah waongoze, wameweka malengo mazuri kweli na dini imekwenda alhamdulillah. Katika hao wapo ambao malengo yao wanayajua wao. Wallahu alimu bidhati sudur, Allah ndiye anayejua yale ambayo yako kwenye nyoyo za hao waliofanya. Sasa moja ya matatizo ambayo yametukumba katika jamii yetu ya Waislamu hususan Tumeshindwa kutofautisha manhaj na taasisi. Yani tumeshindwa kubainisha manhaj, mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, na mwenendo wa nini? Wa taasisi. Kiasi kwamba si ajabu, nasema hivyo, si ajabu mtu kumkufurisha au kumtoa katika njia ya Ahli Sunna wal Jamaa mtu ambaye pengine yuko kwenye taasisi ambayo sio yake. Sio tumeelewana? Bahati mbaya watu wanafikiri BAKWATA ni dini, wanafikiri Answari ni dini, yani wanafikiri ni manhaji, wanafikiri labda Furqani, sijui the Islamic Foundation, sijui the Direct Aid, inaitwaje ile Africa Muslim Agency na mataasisi mengine Mahasini na mengine, wanafikiri kwamba ndio dini, kiasi kwamba inaweza ikawa kwenye wilaya kama hii watu wakafikiri kuna dini kadhaa. La, dini ni moja ya Uislamu, isipokuwa tu Uislamu huu ni utatofautiana ufahamu wa watu ambao wako nao. Huu ni msingi ambao naweza nikasema kama kuna jambo ambalo lina haja kubwa ya kufahamishwa umma ni hili, mtu kujua utaasisi na manhaji. Ndugu zangu, manhaji ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama taasisi hizi ni kanuni za kibinadamu ambao katika hao baadhi yao Allah waongoze, kanuni hizi wanaziegemeza sana kwenye sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. So watu waache kuchanganya kati ya utaasisi na manhaji. Manhaji yetu, mtu akiwa amesalimika manhaji kuanzia imani yake na ibada yake, huyu tunaye kwenye kwa namna yote, hata kama atakuwa kwa taasisi gani, hata kama taasisi yake imezaliwa leo. Yani habari za utaasisi na manhaji watu hivi waviache kabisa. Yani tuko muda ambao tunatakana kuzungumza kitu kikubwa zaidi kuliko hicho. Kwa nini? Kwa sababu habari ya utaasisi hizi ni njia, ni nguo, ni nyenzo tu za kutusaidia kufikia katika malengo yetu. Baadhi ya Waislamu, Allah wazindue, tuzindue pia, wao miaka yao hawakuona umuhimu wa taasisi, lakini walikuja wakatezwa nguvu, au ilikuja kubidi mpaka wakawa na nini? Wa taasisi. Sasa hivi Waislamu wajitahidi katika kuanzisha maredio, ma TV na vyombo na vitu mbalimbali ambavyo vinaihudumia jamii kwa kiasi kikubwa. Sasa hao hao au baadhi yao waliona hakuna umuhimu, lakini sasa hivi wamefanyaje? Yani ni kama mtu ambaye pengine yeye hakuona umuhimu wa kutumia simu ya touch. Mfano yani imefika pahala imebidi naye atumie simu ya nini? Touch. Kwa nini? Hapa ndio ile hali tunasema kwamba al-Islam, kwamba huu Uislamu inaenda, yani haichuji. Wakati unaenda na Uislamu, si kwamba Uislamu unaenda na wakati. Wakati wenyewe ndio unaufuata nini? Uislamu. Kwa sababu Uislamu ungekuwa unaenda na wakati ungekuwa unabadilika badilika, lakini wakati wenyewe ndio unajileta, utajifanya, utajipaka rangi nyingi sana, lakini ukifika kwa Uislamu unapata pa kufanyaje? Paka. Mimi niliwahi kuambia, bahati nzuri wengi ni wafuatiliaji, wako baadhi ya watu ambao walikuwa ni waimbaji mashuhuri kwenye taifa letu hili au hata nje ya taifa letu. Nyimbo za kuanzia mwaka 2000 kwenda nyuma sasa hivi zinasikilizwa. Acha 2000 kwenda nyuma, njoo mpaka 2005, mpaka 2010, mpaka 2015, mpaka 2020 hazisikilizwi. Kwa nini? Sasa zinachuja. Njoo kwenye Qur'an ambayo ina maelfu ya miaka. Na haya ndio sawasawa na alivyosema al-Imam Shatibi rahimahullah ta'ala, maneno yake maarufu kwamba watazdaduhu yazdadu fihi tajammula watirdaduhu yazdadu fihi tajammula, kwamba kuirudia rudia Qur'ani ndio kama inazidisha utamu. Qur'ani tunayosoma miaka hii 2000 ndio itakayosoma hiyo hiyo miaka 2000, 2030 mpaka 3000 mpaka kiyama kisimame. Na mtu kadri anavyozidi kuisoma ndio anavyozidi kuwa tamu. Haya, tafuta nyimbo moja iimbe mara 20 kama utaendelea kuiona ni tamu. Tafuta maneno ya mtu yarudie kwenye kichwa chako, yazoee, kama utaendelea kuyafanya ni matamu. Mfano mdogo tu, Suratul Fatiha. Hii ndio muujiza wa kujitosheleza. Suratul Fatiha kwa swala za uhakika inasoma mara ngapi? Sijui. Swala za uhakika tano inasoma mara ngapi takriban? Ukija alfajiri 2, ukija dhuhuri 4, ngapi hapo? 6. Njoo la asri 4, 10. Al-Fatiha peke yake. Njoo magharibi 3, 13. Njoo isha 4, mara 10 na ngapi? 17.
Kila swala tu hauichoki. Unaisoma rakaa ya kwanza, unaisoma na rakaa ya pili, hauichoki na haichoshi hata kidogo. Subhanallah alazim. Hiyo ni kwa mujibu wa swala ambazo ni za faradhi. Njoo rakaa 12 maalum zile za faradhi, za sunna zile ambazo Mtume salama amesema atakaye swali rakaa 12 hizi atakuwa na jambo lake ambalo hilo jambo liko ambalo linafahamika. Na hizi rakaa 12 mara kadhaa Waislamu zimekuwa zikiwachanganya, lakini hizi rakaa kwa utaratibu wake ni kabla alfajiri rakaa 2, kabla dhuhuri 4, baada dhuhuri 2, jumla ngapi hapo? 8. Baada almaghribi 2, 10, baada al-isha 2, 12. Muislamu anaweza akazijua hizi na akadumu nazo. Namna ya kuzihifadhi vizuri ni kudumu nazo. Kabla salati alfajiri ukaswali raka 2 za sunna, kabla salati dhuhuri ukaswali raka 4 za sunna mbili mbili, baada salati dhuhuri ukaleta 2 baadia, baada salati almaghribi 2 na baada salati alisha ngapi? 2. Haya, hizi ni rakaa 10 na ngapi jumla? 12. Ni suratul Fatiha, kila rakaa inajitegemea. Ongeza kwenye 17, yani ni suratul Fatiha nyingi. Lakini je, ukasikia mtu siku moja asema mi bwana suratul Fatiha imenichosha bwana kwenye swala, na inasoma dunia nzima. Subhanallah. Na hii ndiyo dalili ambayo tunaweza kusema kwamba Allah amesema hakika yeye ndiye aliyeshusha Qur'an na yeye ndiye mwenye kuhifadhi. Katika sura ya kuhifadhi ni hapa. Kwa maana nyinyi ikawa mtajisahulisha kwamba hamuitaki suratul Fatiha, ikiwa atakuja mgeni kwenu au nyinyi mkenda kwake, watawaona nyinyi ni watu wa maajabu. Lakini habari za manyimbo, mashairi mashairi haya hata kumjua aliyeimba watu washabisahau. Ndio maana mnaona watu kila siku wafanya manyimbo mapya, kuleta vitu vipya, lakini hivyo ni vipya wala havileti ladha katika masikio ya watu. Lakini Qur'ani hii ambayo kila siku hata ukajiwekea utaratibu wa kusoma peji moja tu, kila utakavyozidi ndio utakavyozidi kupata utamu wa kutaka kujua zaidi. Sisi tunawafundisha watoto mashaallah, unaona anapobahatika akasoma kurasa moja vizuri bila kuikosea, hiyo ya kesho ndio usiseme sasa. Yaani hiyo anataka aifanye iwe nzuri zaidi. Unajiuliza sasa. Yaani wajua kitu huwa watu wengi wakisha kuwa nacho, mfano tutoe mfano. Watu mfano asilimia kubwa watu wanatumia pikipiki aina fulani. Wewe itakunogea tena kuinunua na wewe? Unaona ishazoeleka kila mtu anayo. Ikaingia labda gari aina fulani, kila mtu kila kona unaona mtu anayo. Wewe mwenyewe kuingia ile hamu ya kuinunua inafanyaje? Kwa nini? Kwa sababu kila mtu. Lakini njoo kwenye Qur'an. Tazameni Ramadhani watu wanavyoshindana. Tazameni vyuoni watu wanavyoshindana. Hakuna mtu akasema watu washajua Qur'ani sana bwana, mimi sitoleta geni. Wallahi alazim. Kila Qur'ani unavyozidi kuipa muda na nguvu ndivyo inavyozidi kuwa tamu mpaka unashangaa. Na hapa ndipo imepatikana mifano mingi zaidi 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 katika wale ambao walipita katika Makuraish na wale ambao walimpinga Mtume sallallahu alayhi wasallam katika dawa yake. Walimpinga, lakini wakikaa pembeni wanataka kusikiliza kuhusu Qur'an, kwamba hivi hii ina nini ambacho kinafanya watu yani kinafanya watu wamili. Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu akawaambia, akasema Mtume, mimi nitakwenda kuwasomea watu Qur'an, kwa sababu isije kuwa kwamba tunatangaza Qur'ani alafu hawaisikii, mimi nakwenda kuisoma. Akaenda akasoma, wakampiga, akazimia, wakamleta. Alivyozinduka akasema narudi tena, mpaka pale ambapo alizuiliwa. Lakini hiyo yote nini tunakutamani, na hakuna aliyokuwa akisikia Qur'ani labda akawa hataki kusikia. Yani kwamba mtu amepitishwa sauti ya Qur'ani nasoma akataka labda azibe masikio. La, mtu mpaka anafanya kuna nini huku? Yani haya maneno yana nini ambacho kinazidi maneno yetu ya kawaida? Subhanallah alazim. Haya ndiyo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaleta, iwe ni muujiza wenye kubakia, iwe ni habari yenye kubakia katika umati mbalimbali mpaka pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala atawapa dunia na ardhi wale watakao kuwepo. Katika darsa letu tunazo aya kadhaa ambazo ziko mbele yetu, ambazo hizi aya kama mtakumbuka tuliishia kwenye kisa ambacho amekieleza Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu, nafikiri alkadhalika Imam Ibn Kathir katika tafasiri za ahli ilmu wengi, kwamba Ni riwaya kama ilivyokuja kwamba ruya anna rajulan salihan min ahli Sanaa bil Yaman, kwamba mmoja katika watu wema katika watu wa Sanaa. Sanaa mpaka leo ni mji upo. Nafikiri kwa wale ambao ni wafuatiliaji wa hizi capital za capital city hizi miji mikuu ya mataifa mbalimbali, Sanaa ni mji mkuu wa nchi ya wapi? Ya Yaman. Sawa? Unaona vizuri Uislamu. Sanaa, kama sijakosea katika historia ya mambo haya yalivyo, Sanaa ndiyo mji mkuu wa nchi ya Yaman. Ambao hii nchi ya Yaman imekuwa na majina kadhaa kabla, ni pamoja na jina la Saba kama inavyofahamika huko nyuma, kwamba anna rajulan salihan min ahli Sanaa bil Yaman kana lahu bustan fihi anwa' an-nakhil wal fawakih wath-thimar, kwamba mtu katika watu wa Yaman katika mji huo wa Sanaa alikuwa na bustani ambayo ilikuwa ina aina ya matunda. Wakana idha hana waqtu al-hasad, alikuwa ikifika muda wa kuvuna matunda hayo, daa al-fuqara fa'atahum haqqahum wa nasibahum wafira, alikuwa anaita mafakiri na maskini, anawapa ile haki yao wanayostahili kupata. Wakana yunfiqu thuluth ala nafsihi wa ahlihi, na yeye anachukua theluthi ya yale mavuno kwa ajili yake na watu wake. Watasaddaq bithuluth, na anatoa sadaka theluthi nyingine. Wayatruku thuluth limasrufu al-ummal wa haja al-basatin, na anaacha theluthi nyingine kwa ajili ya wafanyakazi wa shamba, alkadhalika na shamba lenyewe. Falamma mata al-abu warithahu abna'u, sasa huyu baba alipofariki watoto wake wakarithi. Walivorithi sasa, faqala ba'dhum, wakasemeza, yani wao kwa wao wakasema, inna abana kana ahmaqun, kwamba hakika baba yetu kweli alikuwa ni mjinga. Sema anawezaje kutoa theluthi ya shamba hili kuwapa watu wasiojiweza? Nafikiri theluthi hapo itakuwa alikuwa anagawa mafungu matatu, ndio inakuwa theluthi. Sawa jamani? Lugha ya theluthi ni lugha maarufu sana, lakini lazima tuielezee katika hali ya kutaka kufahamu zaidi. Theluthi ni utakaposhika kitu kakigawa kwenye mafungu matatu, basi moja ya fungu lile ndio inaitwa theluthi. Na hii ni lugha ambayo imekuja katika Qur'an katika masuala mazima ya mirathi. Kuna theluthi, kuna thumuni, kuna sudus, kuna rubu' na kuna nisf. Hizi ni lugha ambazo Qur'an imezisema katika hali ya mirathi. Huu ni upande wa mirathi. Kuna nusu, kuna nusu ambayo ni moja ya mbili, na kuna moja ya tatu, moja ya nne, moja ya sita na moja ya nane. Nafikiri ni mafungu hayo kama sijasahau, kama ilivyokuja katika Surat An-Nisa. Sasa huyu mzee yeye alichokuwa akifanya shamba lake ni anaugawa katika mafungu matatu. Fungu anawapa wahitaji na anatoa oda maalum kwamba jamani, kesho ni siku ya mavuno, huo njoeni mchukue wenye haki zenu. Wanakuja maskini wazunguka ile shamba, anawapa haki zao. Kisha fungu jingine anajipa yeye na watu wake, na fungu jingine linakuwa ni la kuimarisha shamba, ikiwa ni wafanya kazi na shamba lenyewe. Sasa falamma mat, alivyokufa huyu mzee, faqala ba'du inna abana kana ahmaq, akasema baadhi ya watoto wake kwamba hakika baba yetu kweli alikuwa ni mjinga. Ujinga wake ilikuwa ni vipi? Yabdhuru almala wa yunfiqu alkathira minhu ala almasakin, kwamba anatoa mali, yani anazitoa kwa wingi na anawapa maskini kilichokuwa chingi. Fatashawaru bainahum wa'azamu an yahrimu alfuqara walmasakin min haqqihim, wakapeana ushauri baadhi yao na wakaazimiana kwamba tunawazuia sasa maskini wasifike katika mali hii kutaka kutoa chochote. Lakini tizama, fa arsala Allahu ala albustan laylan naran muhriqan wa sawa'iqan, Allah subhanahu wa ta'ala akatuma kwenye hiyo bustani ambayo watoto walikuwa wanaitizama, akatuma moto ambao ni wenye kuunguza kabisa na vimbwanga vingi. Italafati shajar wa ahraqat thamar, ikaharibu miundombinu yote ya shamba ikiwa ni pamoja na miti, alkadhalika ikaunguza mazao. Wa fi hadhihi alqissa ibaratun liman i'tabar, katika kisa hiki kifupi kuna mazingatio kwa yule ambaye anataka kuzingatia. Waislamu, naomba wote turudi kwa pamoja hapa tuzungumze jambo. Wallahi alazim, moja mambo maneno ambayo huwa tunapenda kuyasema kuambizana kwamba fanya kheri wewe, jifanyie wewe ukiwa bado uko hai. Fanya na nguvu zako, fanya na akili yako, fanya na uwezo wako. Wallahi, na huu ndio ukweli, hata kama utatuma. Na mimi najiambia mimi pia nafsi yangu na nakwambieni nyinyi, subhanallah alazim, tumeshuhudia, kila mtu katika hili ni shahidi, moja ya matukio ambayo yamepita Miezi kadhaa au miaka kadhaa iliyopita katika mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikufa mzee mmoja, akaletwa kuzika katika yale makaburi ya Baqi upande wa kushoto wa msikiti wa Mtume sallam Madina pale. Allahu aalam, sikumbuki vizuri hapa kwenye kisa, yani ni Baqi au ni, lakini ni Baqi kwa mujibu wa thiqa na mazingira yalivyokuwa yanaonekana na waliokuwepo walivyoelezea. Watoto wakaja wamesindikiza jeneza la baba yao. Baba alivyoshushwa kuwekwa mwanandani, watoto wakawa hawajaenda, wakenda kwa huyu aliyekuwa anaendesha gari ambaye ndio mtu wa store. Watoto wawili wanaanza kumpiga huyu awape ufunguo wa nini, wa store. Tukio hili nasema linaweza likawa linachekesha ikiwa hii hali haikuhusu. Tukio hili linachekesha ikiwa hii hali wewe haikuhusu, lakini haya ni majonzi makubwa makubwa makubwa. Baba kutolewa kwenye gari kupelekwa mwanandani, watoto hawakutaka tena kuhusiana na baba anaendaje na uhishaje. Ile kwamba al-aqrab fal-aqrab, yani ule ukaribu na ukaribu kwa maiti, wao wakaona, wakarejea huku kwenye gari lililomleta, wakaanza kumpiga huyu awape ufunguo wa nini, wa store. Takhayal hadha al-mashhad, zangu, hemu fanyeni taswira hali hii. Mara ngapi kwenye jamii yetu hii mtu anafariki katika watoto, yani hataki kujua baba anazikwaje, sanda inakujaje, anakwenda kwanza kwenye zizi la ng'ombe kuhamisha ng'ombe wote au baadhi yake. Mara ngapi maduka haya makubwa makubwa mtu anafariki, taarifa inapokuja tu wale ndugu, cha kwanza ni kwenda dukani kuhamisha nini, mizigo ile na masto. Wallahi, huu ndio uhalisia wa maisha yetu. Na tukio hili kila utakapomuuliza mtu kuna namna anavyolijua. Mara kadhaa hapa vijiji jirani hapa, mwaka jana nafikiri kama sijasahau, amekufa mmoja katika Waislamu ndugu zetu, na ni kipindi ambacho kama hiki nakumbuka ilikuwa tunaenda kuvuna kahawa. Kufa tu watu walipopata taarifa za kufa kwake, shamba asubuhi liliamka shamba likiwa halina chochote katika nini, katika kahawa. Hii ina nini haswa? Tunaweza tukamshangaa aliyekufa, lakini tukamshangaa pia huyu anayeiba. Yani swali la kujiuliza, hivi wewe una uchungu na unapenda kabisa hichi ambacho mwenzako amekiacha? Allah subhanahu wa ta'ala atuzindue, wallahi wallahi atuzindue. Hichi ndicho kituko ambacho kiliwakuta hawa watu ambao Allah alisema inna balawnahum kama balawna ashabal janna idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin, kwamba hakika tumewapa mtihani watu wa Makka kama tulivyompa mtihani au tulivyowapa mitihani watu wa bustani. Watu wa bustani wa kinani hawa vijana hawa, idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin, walivyoapia na wakaweka azma kwamba tutaamka asubuhi mapema kwenda shambani, kwa sababu kesho huenda ni siku ya yani lugha ya tafsiri, lugha ya matarajio kwamba walitaraji kwenda kuvuna, na wakaweka mipango mmoja, wala yastathnun ay wala yastathnuna hissata almasakin, na hawatotenga kutenga fungu la nani, la maskini, kwa sababu utaratibu wa baba yao ilikuwa yeye anafanya istithna, fungu lake na watu wake, fungu la shamba na fungu la nani, la maskini. Sasa hawa katika azma yao ya kwanza, wala yastathnun, katika idh aqsamu la yasrimunnaha musbihina wala yastathnun, walivyoazimiana wakaapizana wakawekana kiapo kwamba tutaamka asubuhi kwenda kwenye ile shamba na hatutotoa fungu. Sasa kumbe wakati bado hawajaiendea hiyo fikra, Allah subhanahu wa ta'ala fatafa alaiha taifu min rabbik, akatuma alichokituma Allah, ambao utumwa huu ni utumwa wa adhabu, akapeleka moto na kimbunga kikenda kikaunguza kabisa ile shamba. Wa hum naimun, ili hali wao wamesinzia kabisa. Sasa fa asbahat kasarim, shamba hilo likawa kama ni kiza. Kwa nini? Kwa sababu ile hali ya moto ilivyoungua. Yani sasa hivi taswira hii irejeshe wewe kwenye akili yako au kwenye maisha yako. Una shamba la mpunga, una shamba la mahindi, una shamba la mikahawa, una shamba la midizi, una shamba la mazao yoyote, na limenona kweli, linakwenda kwenye kuvuna. Una mipango yako ambayo wewe umeiweka. Allah akakuchukua. Wale waliobaki Wanakusema baba si alikuwa ni hivi na hivi, sasa sisi tunakwenda kufanya la kwetu. Wapange mipango wanayopanga, kesho asubuhi wanaamka wanakuta hali ni tofauti na walivyoiacha jana. Allah akasema fa asbahati kasarim, shamba hilo likawa ni kama kiza cha usiku, au kama ni sehemu sasa ambayo haina tena matarajio waliyopanga. Fatanada musbihin, wakaitana asubuhi hiyo hawa watu kulipopambazuka, anighdu ala harthikum in kuntum sarimin, ay fanadau ba'dhum ala ba'd inda as-sabah al-bakir intaliqu mubakkirina ila bastanikum wa thimarikum qabla an yantabihu al-fuqara, kwamba jamaa nendeni kwenye bustani yenu na shamba lenu hili kabla maskini hawajaamka. Nendeni ikiwa kweli mmekusudia kuvuna, nendeni haraka sana kabla maskini hawajafika hawa. Fantalaqu wa hum yatakhafatun, wakenda kulielekea hii bustani, yatahaddathuna bitariqi sirri wal khufya qailin la tudkhilu ahadan min almasakin, wakenda wakawa wakiwa wanazungumzishana, wanapeana habari. Moja maazimio waliokuwa wameenda nayo, alla yadkhulanna al-yawma alaykum miskin, kwamba maskini leo asiingie hapa, hakuna maskini leo, hakuna maskini kuingia shambani hapa. Hayo ni maneno ambayo ndio hii tafsiri kwamba wahum yatakhafatun, wakiwa wanapeana nini? Mawazo ya maelewano. Wanapeana nini? An la yadkhulanna al-yawma alaykum miskin, kwamba asiingie maskini leo kwenye shamba hili. Sasa waghadaw ala hardin qadirin, wakalielekea lile ambalo waliliazimia kufika shambani. Falamma raauha, walivyotizama shamba hivi kwa kulitizama, qalu inna ladallun, kwamba hakika sisi tumepotea njia kabisa kabisa, kwamba hapa hii ni dalili au ni tafsiri ya yale maovu ambayo tumeyapanga. Bal nahnu mahrumun, kwamba bali sisi tumeharamishiwa haswa, yani tumekosa kheri na hili jambo, kana kwamba haramana Allahu khairaha wa thamara, kwamba Allah ametuharamishia kheri za shamba hili na matunda yanayopatikana kutoka kwenye shamba hili. Qala awsatuhum, akasema wakatikati yao, katika wale vijana ambao walikuwa kwenye msafara, alamu aqul lakum, akasema jama, hivi nyinyi sikuambieni laula tusabbihun, lao mngemsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Wakaanza kulaumiana sasa, na hii ndiyo hali ya binadamu baada ya kuwa mpango umefeli. Wataalamu sasa hivi wanasema mission failed, yani kwamba mpango au mchongo ambao watu walikuwa wameupanga, lugha ya kisasa hii ya vijana ambayo ipo, kwamba ule mpango wetu umefanyaje, umefeli, kuna tatizo, tulivyopanga sivyo ilivyokuwa. Na kama ilivyo mara kadhaa, moja hatari ambayo tunayo kwenye miji yetu, watu wanapopanga kuuza na kununua, unakuta watu washasuka tatizo kweli, washapandisha na kushusha, yani washachakata. Sasa kumbe wenda yule mnunuzi au muuzaji yeye amefanya shortcut, ameenda moja kwa moja kwa muuzaji. Yani sijajua hii lugha kama imefahamika. Anayeuza ni huyu na mnunuzi ni huyu. Hapa katikati kuna watu wengi ambao wanahusika kwenye kuuza na kununua. Huyu kashapandisha bei, huyu kashashusha bei. Sasa muuzaji anaamua kufanya haraka kukutana na mnunuzi, anapiga kona. Hawa watu wakifika hapo wanaona oh, ndio hii sasa. Qala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabbihun, sema mnaona niliyowaambia, tungekuwa kitu kimoja tungefanikisha, tungekuwa hivi tungefanikisha, tungekuwa hivi. Haya ni maneno ambayo ni yanaitwaga kalimatul hasra, yani maneno ya majuto au maneno ambayo yanaashiria kuteseka na ile hali ambayo mtu anayo. Qala awsatuhum, akasema yule wa katikati yao, ay aqaluhum wa a'daluhum ra'yan, yule ambaye alikuwa na rai nzuri katika kuona, alam aqul lakum tubu an hadha al'azmi as-sayyi. Baadhi ya muda mtu anaweza kashirikishwa katika wazo ovu hata bila yeye kutaka. Ndio maana haya nafikiri huwa ukienda kwenye ofisi kama za mahakama huwa kuna kitu kinaitwa kukiri. Yaani mtu anaweza kusema nilifanya lakini kwa kutezwa nguvu, au nilifanya kwa sababu sikuwa na mawazo ambayo ni huru. Hapa ndipo inapokuja kipengele cha uhuru wa kuamua na uhuru wa kujieleza na uhuru wa kutambua. Tumeelewana vizuri kwamba mtu akinaishwe katika hoja yeye aamue kuchagua au kutokuchagua. Sasa huyu ndugu yao anaanza kuambia alamu aqul lakum laula tusabbihun, kwamba jama, sikuambia nyinyi laiti haya mambo ungeachana nayo. Sasa wakasema qalu subhana rabbina inna kunna dhalimin. Oh, ametakasika Mola wetu katika. Lakini haya ni maneno yanasema hawana tena hila, kwamba ametakasika Mola wetu, hakika sisi kweli tulikuwa tu wenye kupoteza njia. Lakini haikuishia hapo, fa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatalawamun, wakaanza kutazamana wanalaumiana kwamba wewe ndio ulianza hii fikra, lakini anasema mimi huyu wewe ndio mkubwa, wewe ndio. Anasema kwani wewe hukuniona wakati na kila mtu anamlaumu mwenzake. Na haya lawama za mfano huu au lawama za aina hii ndizo lawama ambazo watakuwa nazo baadhi ya watu siku ya Kiyama. Baadhi ya watu watasema qalu ya rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana faadalluna sabil, sema ewe Mola wetu, sisi tuliwatii hawa viongozi wetu na ukubwa wetu wakatupoteza njia. Sasa Allah nana anauliza hali ya mshangao, wewe alikupotezaje njia wakati ulikuwa unaona wewe? Ulikuwa na macho? Alam naj'al lahu aynayn, hatukumfanya na macho mawili huyu, walisana wa shafatain, na ulimi na midomo miwili, ilikuwa yote haitoshi hiyo? Maswali ni mengi. Alam ya'tikum nadhir, hakukujieni kiongozi? Habari za kuleta dharura kwamba unajua, hakuna dharura. Sasa huu ni mfano hawa watu. Fa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatalawamun, wakawa wanatizamana baadhi yao kwa baadhi wakiwa katika hali ya kulaumiana. Qalu ya wailana inna kunna dhalimin inna kunna taghin, wakasema ole wetu sisi tu, hakika tulikuwa ni watu ambao tumechupa mipaka katika mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wanajipa moyo, asa rabbuna ayubdilana khairan minha, basi hii ni ajali, wenda Mungu akatupa shamba bora zaidi kuliko hili. Na hii ni hali ya mwanadamu kwamba subhanallah, kwamba asa rabbuna ayubdilana khairan minha, kwamba wenda Mola wetu atatupa kheri kubwa kuliko hichi ambacho tumekipoteza. Inna ila rabbina raghibun, kwamba sisi tunamtaraji Mungu mazuri tu bwana, tunajua hatuna cha kupoteza. Sasa hii ni wale ambao huwa wamefeli, sema hii ni kadari bwana. Na mimi nataka nikwambieni, katika kipimo kizuri cha kadari, tizama ulikuwa na malengo gani na hilo ambalo ulikuwa umelikusudia. Allah Subhanahu wa Ta'ala singine anaamua kukuonyesha wazi wazi. Wanasema man hafara hufratan li akhihi waqa'a fi, kwamba yule ambaye anachimba shimo kwa ajili ya kumwangamiza ndugu yake, yeye ndo anafanyaje? Analidondoka. Sasa haya, wewe umechimba shimo umekusudia kumwangamiza mtu, kadondoka, sema bwana, unajua ni kadari bwana, wenda Mungu alitaka kutuvusha. Akuvushe kwa lipi wakati wewe ulikuwa umekusudia kuteketeza mtu? Hapa ndipo Allah anasema wayamkuruna wayamkurullah wallahu khairul makirin, wanapanga mbinu za maangamivu na Allah anapanga zaidi, na yeye ndio mkubwa wa upangaji wa hizo mbinu. Watu wanajipa moyo kwamba asa rabbuna ayubdilana khairan min, kwamba bwana acha bwana, wenda Mola wetu atatupa kheri zaidi. Kwa nini ameliunguza? Yeye anajua, wenda tungekula tungepata sumu. Hakuna cha sumu, hakuna ungekula ungekuwaje. Ulikusudia uovu, kusudia uovu. Kwa hiyo malipo ya uovu uovu, wajazau sayyi'atin sayyi'atu mithliha, malipo ya uovu ni uovu, malipo ya uovu ni uovu. Na hata wewe pengine unampangia mtu mathalan, baadhi ya watu huwa wanajiuliza, unajua napata hasara kwenye biashara, unajua nimepoteza hiki. Jitizame kwanza rekodi yako kabla ya hilo tukio. Kuna rekodi ngapi hapa? Ni nzuri au ni mbaya? Rekodi zako ndizo zinaweza kutafsiria kitu ambacho kipo mbele yako. Wewe upo katika wale wala yahuddu ala ta'amil miskin. Na yani wewe uko katika wale ambao hajihimizi katika kuwalisha maskini. Sio hivyo tu, uko katika makundi ya watu ambao si wazuri. Unapatwa mtihani, unataka kuuliza mtihani umekujaje? La, Allah anasema wa idha aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fafasaqu fiha fahaqqa alayhim alqawl, kwamba tunapotaka kuangamiza kijiji au eneo, tunawaamrisha wale wakubwa wakubwa wao, wale wakubwa wale wanafanya ufuska. Hili jambo kama mtu ana jicho la ndani kutizama mji wetu, hii ni hali ambayo inatuingilia kwa nguvu sana. Allah anasema anapotaka kuangamiza kijiji, anaamrisha wale wakubwa wa kijiji kile, ni wakubwa ima kiumri au kiuwezo au kwa namna yoyote, wanafanya ufuska. Sasa hivi kwa miaka niliyokaa kwenye hii miji, nafikiri mnajua nguvu ya wale wenye uwezo hususan wa kidunia, wanatumia nguvu gani au nguvu kiasi gani katika kuhakikisha wanafanya ufuska.
Kuweka maklabu, kuweka maeneo ya starehe zaidi na maeneo ya kuwatoa watu kwa Allah. Sasa fafasaqu fiha fahaqa alaihim alqawl, unafanya ufuska wa hali ya juu mpaka unaonekana. Sasa Allah anakuja kuleta adhabu. Kwa nini? Mlezi wetu Sheikh Ismail huwa ana mifano anataka kutupa kwamba mtu anayedondoka kutoka kwenye mita 100 juu na anayedondoka kutoka mita 20, nani anaumia zaidi? Mita. Lakini tayib, mtu ambaye yuko mita 100 na mita 20, nani anaonekana zaidi? Ambaye yuko juu mita 100 na mita 20 anayeonekana zaidi nani? Wa juu wa 100 ndo anaonekana zaidi. Maana yake mfano ukisimamisha kitu mita 100 juu, inawezekana mtu wa wapi wapi akaona, mtu wa Madina akaona na maeneo mengine. Sasa akija akidondoka chini, kwanza ile kishindo kitakuwa ni kikubwa, kila mtu atajiuliza, kuna nini? Sasa ndio tafsiri ya watu ambao Allah anataka kuangamiza. Hamwangamiza akiwa yuko hapa juu, nyinyi hamtohisi. Anapandishwa kwanza. Kwa hivyo hawa watu sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kana kwamba alitaka kukusanya kwenye tukio maalum ili aje awaonyeshe. Lakini na wao wakafanya kama unajua sasa Mungu wetu huyu anajua mengi sana. Asa rabbuna ayubdilana khairan minha, huenda atatupa khairi zaidi ya hii. Hakuna cha khairi hiyo. Allah akasema kadhalika aladhabu, hiyo ni adhabu, wala adhabu al-akhirati akbar law kanu ya'lamun, kwamba na adhabu ya akhira ni kubwa zaidi ya hiyo walioiona, lau kama watu hawa wanatambua hilo. Baada ya hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema innal muttaqina 'inda rabbihim jannati na'im. Katika masala ya tafsir hapa tunaita qalb, yani ni kugeuza sasa, ni kugeuza mazungumzo. Na mkitizama kuanzia inna balawnahum kama balawna ashabal janna, kwamba tuliwatahini kama tuliwatahini watu wa pepo, na hii pia ni qalb, ni kugeuza mazungumzo. Huku tumetoka na pia mkija kwenye fala tuti'il mukadhibin pia ni qalb. Hii ni kanuni za tafsiri, ni za kugeuza mazungumzo. Mnaanza mnazungumza jambo hili, kisha linakuja habari nyingine. Hivyo ndivyo Qur'ani ilivyofumwa au ilivyoshushwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa katika mfumo huo. Hii ni nini tutakuwa kuzungumza wenda kwenye madarsa mengine insha Allah, lakini cha msingi ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala akabadilisha mazungumzo akasema innal muttaqina inda rabbihim jannati na'im, kwamba hakika wacha Mungu kwa Mola wao malipo yao ni pepo iliyokuwa nzuri zaidi. Afanaj'alul muslimin kalmujrimin, sasa je, Waislamu tuwafanye kama waovu au nyinyi mnaona kwamba Muislamu na muovu wanalingana? Allah anauliza malakum kaifa tahkumun, kipimo chenu kikoje nyinyi, mnahukumuje mambo nyinyi? Afanaj'alul muslimina kalmujrimin, Waislamu tuwafanye kama waovu? Inaingia la. Malakum kaifa tahkumun, mnahukumuje mambo nyinyi katika hukumu yani katika hali ya kutumia akili zenu katika kuhukumu mambo nyinyi mnahukumuje? Yani Muislamu awe kama mtu muovu? Jawabu ni la. Sasa hii aya inaweza ikawa inarudi kutafsiri aya za nyuma, ambayo moja ya hizo aya za kutafsiriwa ni pamoja na aya hii qala awsatuhum alam aqul lakum, au aya nyingine ambayo inaweza kutafsiriwa ni asa rabbuna ayubdilana khairan minha. Hii ni takdir kwamba Waislamu au waovu wafanywe kama wazuri, inakuwaje? Lazima ipatikane tofauti baina ya mtu ambaye ni mwema na mtu ambaye ni mwovu. Aliyefanya uovu alipwe uovu wake na aliyefanya wema alipwe wema wake. Yani mtu asijipe matumaini. Na miongoni mwa mambo ambayo yanaweza kutuangamiza, Allah tusamehe na tuongoze ndugu zangu imani, ni kujipa matumaini. Mtu haumo kwenye ibada lakini unajipa matumaini. Na matumaini haya ni kama ilivyokuja katika surat Al-Kahf, katika kisa cha wale watu wawili ambao Allah amewazungumzia, wadakhala jannatahu wa huwa dhalimun li nafsi, mwisho huko akasema wala irudtu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba, kwamba hata mimi nikirejeshwa kwa Mola wangu mimi nitakuta khairi ni zenye kunizunguka tu. Mtu anaipa matumaini katika hali kama hii kwamba mimi hata nikirejeshwa kwa Mola wangu khairi nitazikuta tele. La, umefanya nini mpaka ukute khairi ni tele? Ndio kama hao kwamba asa rabbuna ayubdilna khairan min, kwamba Mola wetu enda atatupa khairi nyingine.
Umefanya nini mpaka Allah akupe mbadala ambao ni mzuri? Kwa maana ili kufikia kwenye kupata jambo ambalo ni zuri au kitu ambacho ni kizuri, lazima uwe na misingi ya kupata kitu ambacho ni kizuri, ambavyo wataalamu wa lugha wanasema kwamba innaka la tajni min ash-shawk al-'inab, kwamba wewe usitaraji kwenye mti wa mzabibu au kwenye mti wa miba kuvuna mazabibu au kwenye mti wa mzabibu kuvuna miba. La, kama ni mzabibu utavuna zabibu na kama ni miba utavuna miba. Alkadhalika kwenye uovu, kama ni uovu ni uovu, kama ni wema ni wema. Na ndio maana Allah aliwathibitishia kwa lugha pana zaidi akasema kadhalika aladhabu, kwamba hiyo ni adhabu au hivyo ndivyo inavyokuwa adhabu. Wala adhabu al-akhirati akbar law kanu ya'lamun, kwamba lau watakuwa wanafahamu. Baada hapo Allah kaongeza aya kwamba inna lilmuttaqina inda rabbihim jannati na'im, kwamba hakika wacha Mungu kwa Mola wao wanayo pepo ya neema zaidi. Afanaj'alul muslimina kalmujrimin, kwamba je, mnahisi inaingia akilini? Na hii ni istifhamu ya mshangazo katika hali ya kutumbaza watu, yani kwamba ni upuuzi gani uliopo ulioje, watu wema wafanywe kama ni watu wazuri. La, haiwezekani, na ni hali ya mshangao. Ma lakum kaifa tahkumun, kwamba nyinyi mnahukumuji mambo yenu hayo, au kwenye hukumu zenu. Am lakum kitabun fihi tadrusun, au nyinyi mna kitabu chenu ambacho kinaongoza katika hukumu za kuhukumiana, yani mtu mzuri amfanywe kama wema na mwema afanywe mzuri. La, bali hii ni tafsiri ya baadhi ya kanuni za duniani au baadhi ya nchi duniani. Sio kama tunaelewana. Baadhi ya nchi kwenye dunia hii tunayoishi leo, mataifa kwenye tafsiri ya kanuni zao za sheria, mwema ni mzuri, mwema ndiye muovu na muovu ndiye nini? Ndiye mwema. Sio kama tunaelewana Islam. Yani tafsiri ya tatizo nyinyi mnalitafsirije kwenu? Sio kama tunaelewana Islam. Tafsiri ya tatizo kwenu kwamba sisi hili jambo kwetu sisi ni tatizo, mnalitafsirije? Mfano, baadhi ya watu wao kwenye kutafsiri mambo wanaona kuoa mke zaidi ya mmoja ni tatizo, wanahisi hivyo. Hii kwao ni tafsiri hiyo. Unaona vizuri? Baadhi ya watu kwa tafsiri zao ambazo wao wanaziona ni zao, wanaona riba kwao ni kitu kizuri kabisa na kitu kina manufaa. Baadhi ya watu kwa tafsiri zao wanaona pombe kwao ni kitu kizuri. Hiyo ni tafsiri. Am lakum kitabun fihi tadrusun, au nyinyi mna kitabu ambacho mnachukua hizo hukumu tofauti na kitabu cha Allah na mambo kama hayo. Insha Allah tutakuja kuona katika darasa lijalo biidhnillah alkarim tukiwa hai. Tunazo dakika 8 takriban, insha Allah nitaziweka kwa ajili ya maswali, na ikiwa hatukuwa na maswali basi tutatoa adhana kisha tutasali kwa sababu maimamu tunao, lakini insha Allah kama kutakuwa na maswali tutaweza kuuliza insha Allah. Tuishie kwenye aya am lakum kitabun fihi tadrusun. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naam.